Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu ya mitishamba na afya iliyokuwa bora, kuna watu wameniuliza swali, kuna swali niliulizwa, nadhani leo ni siku sahihi ya kulijibu hili swali, na hili swali niliulizwa kutokana na tatizo la mzio, mzio au allergies, mzio au allergies. Na mpaka nipata kumbukumbu ya kuuliza hili swali kwa sababu jana yenyewe linitokea hili jambo. Subhanallah, nilipatwa na allergy moja, na ile allergy niliyoipata, subhanallah, sijui ni kitu gani nilichokila au sijui ni kitu gani ambacho kilinigusa, kwa sababu niliingia polini, kuna baadhi ya majani au nadhani kuna mdudu labda nilimgusa, sijui, wallahu a'lam. Nirudi vizuri, lakini baadaye nikakaa nikijigusa, najikuta kwanza mwili umevimba mwili mzima. Sasa ile hali ni katika hali ya kimaumbile, kwa sababu hakuna mtu ambaye kakamilika kwamba huyo haumwi, hakuna. Mimi mwenyewe naumwa vile vile, lakini ninavyoumwa nachomshukuru Mwenyezi Mungu, huwa namuelekea Mwenyezi Mungu. Sasa miongoni mwa dawa ambazo tunazitumia zipo nyingi. Kuna dawa za famasia, kuna dawa za asilia, zote zinatumia au tunatumia kujitibu maradhi yetu. Sisemi kwamba watu wote wanatumia dawa za asili ndio watumie dawa za asili, dawa za hospitali wasitumie, hapana. Nikisema hivyo nitakuwa nakosea sana, kwa sababu mimi sio kwamba najua kila kitu. Mimi najua kidogo sana na huenda nikawa sijui kabisa, isipokuwa tu ni kwamba tunapeana faida hizi ili mtu ambaye asiyejua hizi faida apate kuzijua hizi faida, naye pia apate kuelimika na kufahamu tiba ya maradhi kadha kadha kadha. Ndugu zangu, kuna huu mti wa mjafari. Mti wa mjafari tushaye kuzungumza sana. Mti wa mjafari ni mti ambao ni tiba, sawa, ni Erythrina abyssinica, ni tiba kubwa sana huu mti. Mti mjafari unatibu maradhi mengi, maradhi mengi. Tukianza kuwachambua maradhi yanayotibia mjafari kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, ni maradhi mengi, hata 100 anafika, ambaye huu mti wa mjafari unatibu hayo maradhi biidhnillahi taala. Sasa huu mti wa mjafari unatibu maradhi mengi mno, maradhi mengi mno unatibu, ila kwa kesi hii ya tatizo la mzio au allergies, basi mtu anatakiwa apate unga wa mjafari. Tunapokusudia unga mjafari, ukienda katika duka la dawa za asili, patie unga mjafari atakayokupa huo huo. Ukiwa ni wa kijani, maana yake huo unga sio mzizi, sio magome, ila hayo ni majani ya mjafari yamesagwa, ndiyo unga wake umekuwa hivyo. Ukiwa katika hali ambao ni kama vile kahawia kahawia au mkondo fulani hivi, tambua kwamba huo unawezekana kuwa ni mzizi au magome ya mjafari yamesagwa, unga wake umekuwa hivyo. Sawa? Kwa hiyo mwambie nipatie unga wa mjafari. Atakapokuwa ameshapatia unga wa mjafari, rejea nao nyumbani, chemsha uji wako vizuri. Utapokuwa ushapika uji wako vizuri, tia katika kikombe chako cha uji kidogo tu, sio nyingi sana, kama kijiko kimoja tu, tia mole, koroga vizuri kabisa, and then baada ya hapo tumia kuunywa ule uji. Sawa? Utaunywa ule uji kikombe kimoja kwa kijiko kimoja, kunywa asubuhi mara moja, mchana mara moja, usiku mara moja. Insha Allah siku haiishi hiyo hali yako itakuja itakaa sawa kabisa. Au la hasha, ukiona hali hiyo haijakaa sawa, basi wewe kama mtu unaofahamu, nenda kachukue ule mti, tengeneza mafuta yake, tengeneza mafuta ya mjafari. Utapokuwa shapata tengeneza mafuta ya mjafari, tumia ile mafuta ya mjafari kupaka mwili mzima, insha Allah itakuwa vizuri. Unaweza kidogo ukanywa, kidogo kapaka, insha Allah hiyo hali ya mzio itakuja itakaa sawa biidhnillahi taala. Tunapokusudia hapa ni ule mzio wa ngozi, mtu ambaye mwili wako unaumuka sana, yani allergy bahala kitu, mwili umevimba kweli kweli, sawa, yani kama vile nyungu nyungu, si nyungu nyungu, wadudu si wadudu, basi tumia kupakaa, nyingine kunywa, insha Allah itakuwa inakaa sawa. Umekosa kukosa, chukua unga wake ule uchemshe, nyingine kunywa, nyingine kunywa na uji, itakabakia ya kuchemsha, paka mwili mzima, au tumia kujipakaza mwili mzima, insha Allah utakuja utakaa sawa biidhnillahi taala. Na hii ni faida tu ndogo kutokana na faida za huu mti wa mjafari, na tupo hapa kuelekezana baadhi ya faida chache chache za miti tofauti tofauti. Ninachokuomba tu kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Hakika tupo hapa katika lengo la kupeana sadaka, na kullu ma'lufin sadaqa, kile ambacho kichukua ni kizuri, kichukua ni chema ni sadaka. Yale ambayo tulikosea Mwenyezi Mungu atusamehe.
Na pale nilipowakwaza mnisamehe, lakini tambueni ya kwamba nawapenda sana. Kinachotakiwa kufanyika ni kwamba subscribe, kama tayari subscribe, ninachokuomba like hapo basi, lakini like hakuna, mnaniangusha marafiki zangu. Hebu like kwanza kidogo leo, walau nipate hata like hata 10 au hata 20. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.